Wakati unaweza ukawa unafanya jitihada na bidii kubwa ili kuwafurahisha watu, lakini wao wasione bidii yako na juhudi yako katika kile unachofanya ili wafurahi. Cha zaidi, wakakutwika mizigo ya lawama, maneno mabaya na kukuvunja moyo. Kitu unachotaka upate ndani yako ni kwamba siku zote kwenye maisha yako usifanye kitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu au kuwaridhisha wanadamu, kwa sababu nafsi ya mwanadamu hairidhikagi. Ni nafsi ambayo mara nyingi inataka tena, inataka na tena, inataka na tena. Ni nafsi ambayo kimazoea imezoea kuhesabu mabaya kuliko mema. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu waliowekeza muda wao mwingi katika kuwaridhisha wanadamu wameambuliaga kujeruhiwa. Unakuta mtu yuko kwenye ofisi anasema, huyu bosi nimemfanyia vitu vingi, lakini stili bado ananiona mimi ni mfanyakazi mzembe. Ni kwa sababu mwanadamu huwa haridhiki. Wewe ukiwa sehemu yoyote ile, simamia kusudi la Mungu, simamia mapenzi ya Mungu. Wanadamu watakusema, wanadamu wana maneno, Mungu analo neno juu yako. Usitoke kwenye mpango wa Mungu. Haijalishi wanadamu wataongea nini, hii ni hali wewe umesimama kwenye kusudi, endelea.